Kule itakuwaje? Boss, wacha madharau. Uko VIP na unanirekodi na simu inakaa hivi. Hebu wacha madharau wewe. No. Hapana wewe. Ah, eh. Hebu. Hii ni simu mtu akipita karibu na transformer inajiandika charging. Ni nini Murume? Umejipata aje VIP wewe? Kwanza amevaa nguo za kulala na sharpshooter. Mimi nakwambia Meru. Ai, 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 ai. Maji tu. Lakini maji ni baraka, si ndio? Itakuwaje one more time? I'm so happy to be here today. Hata mujui mimi nakwambia Meru kuna warembo. The reason why una notice Meru kuna warembo, to weave ziko. We, kuna mpaka mzungu. Simama, simama, just stand up, just stand up. No, no, just stand up, just stand up, just stand up. Wacha asimame aonekane. Wapi makofi ya mzungu? Kaa chini. Huyu alikosa visa ndio maana utauza miraa Meru wewe. Hey, ladies and gentlemen, thank you so, so much for coming to this show. We are so happy. Before we do anything else, first of all, let us put our hands together for the Almighty God for giving us the health, the nguvu kukua. Makofi ya Mungu tafadhali. Thank you so, so much. And also, ladies and gentlemen, allow me to request you to put your hands together for yourselves. Nyinyi wenyewe kwa sababu mmekuja hapa na mko wengi sana. So happy. Now, unaona hawa wazungu wanatuwekeanga movie kwa TV zinafanya watu home waanze kufikiria hivyo vile wazungu wana act ndio tunakuanga. Ushaona wazungu wako kwa movie, katoi kana act, kanaambia babake vitu huwezi ambia babako. Ati katoi kanaambia babake, "Daddy, daddy, don't do that, daddy. Don't be silly, daddy. Daddy, don't be stupid. I told you, daddy, don't be stupid." Sasa tulikuwa tuna watch movie siku ingine hapo na Kimondio. Kimondio anaangalia movie, anaona mtu anaambia babake, "Don't be silly, daddy." Sasa Kimondio yeye ni my idea anachukua tu. Tukaenda home. Kuingia home kulikuwa kumenyesha hivi. Si unajua kukanyaga matope kwa viatu vile ukua. So Buda akakuja kwa mlango akazipiganisha hivi. Kimondio ako, "Aiwe, don't be silly we." Kitu ilimfanyikia niulizeni. Mimi nakwambia napenda watu wa Mombasa sana. Unajua watu wa pwani ukisikiza vile wanatangaza mpira ni tofauti sana na kule Nairobi. Eh? Ukisikiza wasee kama wasee wa Radio Jambo for example wanatangaza ama QFM. Wanatangaza mpira wako wanasonga pale Rooney. Rooney kwa nani? Nani kwa Rooney? Anakwenda kanzu moja kali sana. Go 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 go. Wakikuyu hutangaza ball by the way. Shida ukuwa 99% ni biashara. Anasoga Rooney, Rooney kwake nani? Nani anaweka Drogba kanzu moja kari. Kumbuka hiyo kanzu ya Drogba imeletwa kwako na UAP. Anasoga, anasoga, anasoga pale, anasoga pale, go, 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 go. Anafunga bao courtesy of NTV. Sasa watu wa Mombasa wakitangaza ball, huwezi jua bao ikiingia. It's very slow. Wako habasi Rooney. Twasema Rooney sisi. Bado Rooney. Habasi ashafunga. Mzee. Unajua Mombasa kuna Wakamba wengi. Unaona vile kuna Wakamba huku Meru, kuna Wakamba wengi sana walienda kujificha Mombasa. Wengi. Shida ni hawataki kuaccept Wakamba wametoka Ukambani wakaenda Mombasa. Juzi nilikuwa huko nikameti na mmoja, natembea hivi akaniona akaniangalia. Ah, ngakusisia hivi wewe ngakumana wewe. Si wewe ni yule Chipukeezy yule, itakuwaje ule? Nikamwambia yeye ni mimi. Vipi? Nikamuuliza ulikuja huku Mombasa lini? Lini? Anambia una madharau sana wewe. Mimi ngakuja huku ama ngasaliwa hapa hapa mimi.
Hausikii Kiswahili changu vile chaniusa, lakini Kiswahili changu mpaka kina tanakali za sauti ama nikungonge na moja azi. Unajua usiwahi pea Mkamba rafiki yako aongee kwa mazishi yako, usikubali juu atakuchomea. The other time tulienda kwa mazishi ya beste yetu, alafu time ya speech ikafika, MC akasema sasa tuko na rafiki yake ambaye angependa kuongea kuhusu aliyetuacha. Jamaa akakam, bala ya kuongea akaamua kuimba. Alienda hapo kwa sanduku akaipoint. Mtu alikufa alikuwa anaitwa Mutinda. Wambeste Mutinda, najua umendeti lakini tutachekiana siku moja. Ati hapa kwa manzichi wanasema ni malaria na mimi ninakujua. Leo nikikam Meru, nilikuwa Nairobi town. I saw something that I've never seen in Nairobi. Though nilijiaibisha. Now let me tell you a story. So, nimesimama nje ya shop. Nje ya shop tu, nikaona kadem kasupu. Hey, kasupu. Kadem kakatoka kwa Range Rover, Range Rover KBX kakatoka. But now kuna jamaa alikuwa mbele. Vile dem alitoka kanil down. Ako, "James, please, I just want your time. Listen to me, Jemo. Mimi sitaki doo zako. Ni wewe tu ndio nataka." Hey! Nikashindwa ni mademu gani wametoka wapi Nairobi hawa? So nikajiambia kwa mind yangu, Chipukeezy, you need to attack. This is the moment you attack. So nikaamua kuattack, nika-attack, nikatapua dem, nikamwambia, "Excuse me madam, I think tunafaa tuongee kwa sababu ni nini?" Kama simama kabla hata dem apinduke, jamaa fulani akanitapa hapa kwa mlango akaniambia, "We, excuse boss, tuna shoot advert, tuko kwa screen, unazuia kamera." Ni nini hizi?
Takuaje?
Thank you. Aha.
Inaitangwa kushtua.
Kula DJ. Itakuwaje? Uko na uongo sana wewe. Unajua Churchill amesema ati yeye atafanya skin lightening. Hiyo ni uongo. Yako itakuwa skin thunderstorm, my friend. Unajua Churchill alijaribu kubleach juzi, alidanganywa na Butita ati atabaiwa cream fulani hapo Kariobangi. Badala ya turn brown, mafuta ndio iliturn black. Ay, ay, ay. Let me tell you something. Unajua Churchill ametoka hapa kuongelea wazungu vile udili na paka. Wazungu nimekuja kurealize ni watu wanakuanga na akili poa sana. Everything that they do is planned. For example, kitu kama kucommit suicide. Katoika mzungu akitaka commit suicide unaweza taka hata kuwatch. Kanapigia mamake simu kwa kilia. "Mom, guess what? I've decided that I'm going to commit suicide. I don't want to live anymore. I mean, today you didn't kiss me. Good morning. You just left, Mom. I want to die, Mom." Alafu mamake anampigia simu pia akilia. "No, son, don't do that. Think about your future, babe. Actually, I'm coming to kiss you right now. Where are you?" Anakata simu. Kuna siku ndugu yangu hapa nyumbani Mlolongo alijaribu kujiua. Halafu akatumia the same same method. Akapigia mamangu simu. Alo, naweza ongea na mama ya Kimondio? Kaambiwa uko live on air, sema mashida zako. Unajua madha, nimekaa hivi nikafikiria nikaona nijinyonge, hakuna haja ya kuishi. Nataka tu ni commit suicide hapa. Unajua tulikuwa tunapika supper, madha akamwambia, "Old kidogo, Mutiso, punguza sahani ya mtu mmoja, kuna mtu anakufa leo." Now, wanaume, I need to tell you something. The little things that we do matters a lot to women. The little things that we do, they matter a lot to women. Women, am I lying? Of course I am, but anyway, hii ndio kitu nilikuwa najaribu kusema. Unajua, madam, what you need to know is that the way mwanaume ana treat mpango wake wa kando inakuanga tofauti sana na vile ana treat bibi yake. I don't know why. Unaona kitu kama, let's say for example, kijamaa kinafundisha mpango wa kando kuendesha gari.
Anaingia na mpango wa kando kwa gari yake. Mpango wa kando anauliza maswali za ujinga.
Babe, nikuulize, hiyo indicator inakuanga ya kuindicate?
Kijamaa kinatekio swali kwanza kinaifind funny. Mpaka kinamdanganya. Unajua indicator inakuanga ya kuindicate. Ni kama carburetor. Carburetor kazi yake huwaga ya kucarburate mafuta, unanipata? So indicator ina indicate carburetor na carburetor, unanigeta eh?
Na nikuulize, sasa vile gari inaguruma ni kama vile msee ulala alafu anaanza kung'orota ama?
Kitu kaa hiyo yani. Pata the same same situation na bibi yake. Bibi yake ameingia akauliza the same question.
Nikuulize, hiyo indicator inakuwaga ya kuindicate?
Unataka indicator ifanye nini wewe? Unataka indicator ifanye kazi gani kwa hii gari? Eh? Jamaa, unataka tupee indicator CD ibe muziki? Na ndio maana uendelee. Jiulize mbona uendelee? Ni ujinga. Nyinyi ndio mnafanya watu waanguke. Alafu lazima aseme kitu moja. Na mtu aguze gari yangu wewe. Haya. Itakuwaje?